Pamoja na viongozi wote ambao wameajiriwa kwa kigezo cha uwanachama, wanachama wao ni batili, hivyo hawafai kuiongoza klabu. Kwa hiyo walikuwa wakiomba mahakama ituondoe viongozi wote. Na lalamiko la tatu au kitu ambacho walikuwa wanakitaka cha tatu, walitaka kazi zote ambazo zimefanywa na viongozi hawa waliopo madarakani zitambuliwe kama kazi batili, na hivyo waletewe ripoti ya mapato na matumizi ya klabu kwa kipindi hicho chote, wakabidhiwe na klabu kwao. Kwa hao watu wawili, Bwana Juma Ali na Geoffrey Mwaipopo. Sasa basi, hiyo kesi ilivyoitwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, kesi ilianza kusikilizwa mbele ya Mheshimiwa Mazengo, huyu ni hakimu mwandamizi wa mahakama ya Kisutu. Kwenye hatua ya usikilizaji wa hiyo kesi, Bwana Abeid Mohamed Abeid ambaye alikuwa ni mlalamikiwa namba 3, yeye aliwasilisha ushahidi au utetezi ambao ulisainiwa na club kama mlalamikiwa, akidai kwamba hawa wote wamemteua kuwawakilisha kwenye mwenendo wa kesi hiyo. Hivyo basi, baada ya hiyo kesi kusikilizwa, shahidi au kesi ilisikilizwa kwa ushahidi wa upande mmoja, kwa maana kwamba utetezi kwa niaba ya walalamikiwa wote ulifanywa na huyo Bwana Juma Abeid, huku wakati akiwa mbele ya mahakama alikuwa akikubali kila kitu ambacho hawa watu wawili wamekuwa wakikiomba, kwa maana kwamba yeye anawakilisha wale walalamikiwa wote watatu. Hivyo basi kupelekea ya tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2023 kuwapa ushindi, kwa sababu kila walikuwa wakikubaliwa na huyu Bwana Abeid Juma ambaye alisema anawakilisha wote, Mama Fatma Karume na Mzee Jabiri Katundu. Mnamo mwezi wa 5 mwaka 2024, walalamikaji hao pia walipeleka ombi ya kukaza hukumu mbele ya hakimu mkazi Kisutu pale pale, ambao walikuwa wakiomba mahakama iwasaidie kulitoa na kulifuta baraza zima la wadhamini la klabu ya Yanga na kuutoa uongozi wote wa klabu ya Yanga na kutaka wakabidhiwe timu na asset zote za klabu ya Yanga waendeshe wao. Baada ya kufanya hivyo, mnamo tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2024, klabu ilipata taarifa kwamba kuna kundi la watu wamepeleka maombi mahakamani kwa ajili ya kuomba mahakama iondoe uongozi mzima wa klabu ya Yanga na timu hiyo wakabidhiwe wao. Baada ya kupata taarifa hiyo, uongozi wa klabu ya Yanga chini ya Engineer Hersi Ally Said na kamati ya utendaji walielekeza idara ya sheria pamoja na jopo la mawakili wenzangu akina Didas, akina Alex Mgongola na wengine ambao hawako hapa kuweza kufuatilia kwa undani hii kesi. Kitu cha kwanza ambacho tulifanya kama jopo la mawakili ilikuwa ni kupeleka maombi kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuomba kuperuzi au kufanya upekuzi wa file la mahakama kujua kitu gani kiliendelea, kwa sababu sisi kama klabu hatukuwa tumeshirikishwa kwenye kesi ile. Baada ya kuwa tumepewa faili la mahakama na kulipitia lote kwa undani na jopo zima la mawakili, sisi kama klabu tuliweza kugundua mambo yafuatayo. Cha kwanza, tuliweza kugundua kwamba kesi hii iliendeshwa kwa upande mmoja, kwa hawa watu kugawana majukumu kwa upande wa mlalamikaji na mlalamikiwa. Yaani kwa maana Juma Ali na Geoffrey Mwaipopo walikaa katika upande wa mlalamikaji na huyu bwana Abeid Mohamed Abeid alikaa kwa upande wa mlalamikiwa, huku akiwawakilisha walalamikiwa wote watatu ambao nimewataja, Mzee Jabir Katundu, Mama Fatma Karume na klabu ya Yanga nzima mbele ya mahakama hiyo. Jambo la pili ambalo tuligundua, klabu iligundua kwamba bwana Juma Ally Abeid aligushi sahihi ya klabu kwa kujifanya mwenyekiti wa baraza la madhamini wa klabu, aligushi sahihi ya Mama Fatma Abeid Karume akijidai mwakilishi wa Mama Fatma Karume, huku Mama Fatma Karume hajui kinachoendelea. Aligushi sahihi ya Mzee Jabir Katundu ambaye alilazimishwa kuingia kwenye hili shauri. Yeye japo hakuridhia na aliandikia barua mahakama, lakini wao walimlazimisha wakagushi sahihi yake na kuweza kumwakilisha. Na sahihi hizo ambazo ziligushiwa, kwa waandishi wa habari mnaweza mkaziangalia. Hii ni sahihi namba 1 ambayo ni ya mwenyekiti wa baraza la wadhamini ambao kwa sasa hivi ni ndugu yetu Mzee Mkuchika. Hii sahihi namba 2 ndio iliyogushiwa ya Mama Fatma Karume, ikionekana Mama Fatma Karume kasain kumpa mandate huyu mtu awakilishe. Ya tatu ni sahihi ya Mzee Jabir Katundu ambayo inaonekana alisaini nyaraka hii kuweza kumpa mandate huyu bwana Abeid amwakilishe. Huku kweli ni kwamba hata mzee wetu Mzee Katundu yeye hakuwa ameridhia yeye kujumlisha kwenye mwenendo wa kesi, na alikuwa tayari ameshaandikia Kisutu barua kwamba yeye hahusiki na sahihi yake original hii hapa. Hivyo basi, ndugu zangu waandishi wa habari, kitu cha nne ambacho klabu iligundua kwamba huyu ndugu Juma Ali na huyu Geoffrey Mwaipopo sio wanachama wa klabu ya Yanga, na huyu bwana Abeid Mohamed Abeid sio mwanachama wa klabu ya Yanga na hajawahi kuwa mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa klabu ya Yanga. Hivyo basi hawakuwa na uhalali wowote wa kisheria kuweza kusimama na kujadili au kuendesha mashtaka yanayohusu masuala ya kikatiba ya klabu ya Yanga kwa sababu hawakuwa na mamlaka ya kisheria, kwa kitaalam tunaita locus standi. Hawakuwa na nguvu ya kisheria kusimama kupeleka malalamiko yanayohusu masuala ya kikatiba ya Yanga. Na swala la mwisho ambalo tuligundua sisi kama klabu iligundua kwamba kuna watu au kuna kundi la watu linaowatumia kuvuruga amani, na tayari klabu kushirikiana na vyombo vya usalama tumeanza kuwafanyia uchunguzi hawa watu ambao wako nyuma ya hao watu, na wakishabainika basi wote watapelekwa mbele ya mkutano mkuu kama ni wanachama, na mkutano mkuu utachukua hatua. Baada ya hapo sasa, ndugu waandishi wa habari, nini sisi kama klabu ya Yanga tulikifanya baada ya kuwa tumegundua haya? Kwa sababu sasa masuala ya kesi ni mchakato wa kimahakama, idara ya sheria ikishirikiana na jopo la wanasheria wake wote tuliweza kufanya yafuatayo na tunapanga kufanya yafuatayo. Cha kwanza, jopo la wanasheria wa klabu ya Yanga wameshapeleka maombi mahakamani kuomba kuongezewa muda wa kuomba kufanya mapitio ya kesi. Kama mnavyokumbuka, hii kesi iliamuliwa mwaka 2013. Sisi kama klabu hatukuwa tunajua kinachoendelea na muda wa kukata rufaa au kuomba mapitio umeshapita. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho jopo la wanasheria wa Yanga tumefanya ni kuomba kupeleka maombi ya kuomba kuongezewa muda wa kufanya mapitio, na maombi hayo yashapelekwa mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, na muda wote kuanzia kesho tutaitwa kusikiliza, na tuna imani mahakama itatendea haki, itatuongezea muda kwa sababu hatukuwa tumeshirikishwa. Jambo la pili ambalo tutafanya baada ya kuwa tumeongezewa muda, klabu itapeleka maombi ya kufanya mapitio upya ya hiyo kesi, kwa sababu kama nilivyoambia hapo awali, sisi kama klabu hatukuwa tumeshiriki na hao watu waliohusika hawakuwa na hadhi au na uhalali wowote wa kisheria kufanya walichokifanya, na cha mwisho pia hawakuwa hata waliweza kufanya kesi hiyo kwa kufanya forgery, kitu ambacho ni kinyume na sheria za nchi na ni kosa la jinai, kwa kuweza kujiimpersonate, ukafoji sahihi za viongozi wakubwa wa club kwenda kudai kwamba wao wamekutuma wawakilishe, kumbe hawajafanya hivyo. Kwa hiyo kwa ground hizo tutapeleka maombi ya kufanya marejeo, na tuna imani mahakama itatenda haki, itasikiliza hoja zetu kwa sababu ni za msingi na itatupatia haki. Cha tatu, klabu ambacho itafanya, itapeleka maombi ya kuzuia utekelezaji wa hii hukumu ambayo wameiomba mahakama ya Kisutu iwasaidie kuondoa uongozi mzima wa klabu ya Yanga na wao wakabidhiwe timu Na ofisi za fedha waweze kuiendesha timu. Kwa hiyo kwa sababu hili swala sio swala la kipropaganda, ni swala la kisheria, basi na sisi tutapeleka maombi rasmi ya kisheria ya kuzuia utekelezaji wa hukumu hii kwa maana ya stay of execution. Jambo la nne ambalo klabu imefanya, tayari tumeshawasiliana na mama yetu, kiongozi wetu, kipenzi cha wanayanga, Mama Fatma Karume, na mzee wetu Mzee Jabil Katundu, ili kusudi waweze kushirikiana na uongozi wa Yanga kuweza kufungua kesi ya jinai kwa kugushi sahihi zao kinyume na matakwa yao, na wao bila kufahamu kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo umeelewa ndugu yangu Ali, hii ni moja ya kitu ambacho klabu ya Yanga tumejizatiti kufanya kabisa, kwa sababu hiki si kitu kizuri kwa jamii yetu. Na jambo la mwisho ni kwamba wahusika wote watakaogundulika kuwa nyuma ya hawa mabwana wanaotumika kuvuruga amani ya klabu ya Yanga, uongozi wa klabu ya Yanga chini ya Engineer Hersi Ally Said umeelekeza kwamba baada ya uchunguzi kuwa umefanyika tukaweza kuwabaini hawa watu, basi sisi hatuna cha kufanya zaidi ya kuwapeleka kwenye mkutano mkuu wa wanachama kama watakuwa ni wanachama halali, na wanachama waweze kuchukua hatua stahiki. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari na wananchi na mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, nipende kuwatoa wasiwasi kwamba hili jambo lipo sehemu salama, na jopo la mawakili wa klabu ya Yanga unafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tunarekebisha hii sintofahamu, na tuna uhakika kuja kufika wiki ijayo ili swala litakuwa limeshaisha na haki itakuwa imeshatendeka. Baada ya kusema hayo, ndugu yangu Ali Shabani Kamwe, naomba nirudishe kijiti kwako. Asanteni sana kwa kunisikiliza na washukuru sana kwa kuja na poleni sana kwa kuvumilia kuchelewa, kwa sababu tulibidi tuanze saa 8 kamili kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, tuliwachelewesha kidogo kama dakika 10. Kwa hiyo mtuwie radhi na mtusamee, lakini nia ilikuwa ni njema. Asante sana.
Asante sana Simon Patrick, usitoke hapo, keti hapo hapo. Asante kwa ufafanuzi mzuri ambao naamini wanayanga ambao Yes, awali tuliwatangazia kwamba klabu yetu Young Africans kambi yake ya maandalizi kuelekea msimu wa 24-25 tunaiweka hapa hapa Tanzania na tunakuwa tuko pale pale Avic Town kama ambavyo tumekaa kwenye misimu ya hivi karibuni na tunapata matokeo mazuri tukitokea pale. Lakini kilichobadilika msimu huu baada ya thamani ya klabu yetu kupanda, uwezo wa klabu yetu kupanda, na nyie wote ni mashahidi ndugu zangu waandishi wa habari, kile kinachofanyika pre-season, baadhi ya nchi huwa wanaandaa mashindano maalum ya timu hizo kukutana, kujipima nguvu kuelekea msimu unaoanza. Kwa hiyo msimu huu programu yetu ilikuwa ni kukaa Avic Town mpaka mwisho, pale pale ambako tumekuwa tukiandaa timu yetu mara zote, tutokee pale pale kuelekea msimu. Lakini tumepokea ofa nyingi, maombi mengi ya timu tofauti tofauti zikitualika twende tukacheze mashindano ya pre-season. Niliwaambia siku fulani tumepokea ofa nyingi sana. Kwa hiyo ikabidi uongozi ukae chini uanze kuchambua hizi ofa kwa upana wake na faida gani klabu itapata kama tutakwenda. Zilikuwepo ofa za Afrika, zilikuwepo ofa za nje ya Afrika kwa maana ya Europe na Asia. Kote Young Africans zilipata mialiko iende ikacheze hizo tournament. Lakini baada ya kuketi chini, uongozi wa Young Africans ukaangalia ratiba na ratiba ya mashindano, kwa maana ligi inakwenda kuanza lini. Of course kuna mechi za ngao, kuna ligi na mashindano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League. Uongozi wa Young Africans ukakubali mialiko miwili tu katika mialiko mingi ambayo tumeipata. Mwaliko wa kwanza ni kwenda Mpumalanga. Kuna mwaliko tumeupata wa timu ya TS Galaxy ya South Africa ambayo inashiriki ligi kuu ya South Africa. Pale kuna mashindano ambayo yanafanyika na mashindano haya wamealikwa pia Augsburg kutoka Ujerumani. Hii Augsburg ni timu inayoshiriki ligi kuu ya Ujerumani almaarufu Bundesliga. Wamealikwa pia pale. Na wao Augsburg wakati wanakuja kushiriki haya mashindano ya Mpumalanga waliweka kipengele pale, katika timu mnazokuja kushiriki haya mashindano, timu kubwa zaidi ni ipi tuanze nayo? Wale wakawajibu katika timu zote hizi kubwa ni hawa Young Africans kutoka Tanzania.
Kwa hiyo tukakubaliana twende South Africa kwa ajili ya kushiriki haya mashindano au hii tournament ya Mpumalanga, na mechi yetu ya kwanza ni tarehe 20 tutacheza na Augsburg. Tarehe 20 tutacheza na Augsburg. Haujasikia vibaya. Yanga tarehe 20 anakwenda kucheza na Augsburg ya Ujerumani kwenye mchezo wa kirafiki. Augsburg ambayo baada ya maandalizi hayo atakwenda kucheza na Bayern Munich. Yanga atarudi kushughulikia watu kwenye CAF Champions League. Hamjasikia vibaya, ndio iko hivyo. Tarehe 20 Yanga na Augsburg. Na mechi ikichezwa tutakuwa tunapa matokeo, sio mechi za kimya kimya. Mtu anashonwa asemi. Tarehe 20 mechi yetu ya kwanza. Sasa timu inaondoka lini Dar es Salaam kuelekea Afrika Kusini kwenye hiyo tournament? Timu inaondoka siku ya kesho tarehe 18 hapa majira ya saa 7 mchana. Tutaondoka hapa na kikosi chote cha Young Africans kuelekea Afrika Kusini kuifata hii mechi ya kwanza tarehe 20 dhidi ya Augsburg. Baada ya hapo tarehe 24 kuna mechi nyingine Young Africans tutacheza. Tutacheza sana wenyeji wetu TS Galaxy. Lakini TS Galaxy sijui waliona nini. Sijui wao waliona nini. Wakataka mechi hii, kitaalamu wanasema iwe closed door. Yaani iwe mechi ambayo haina mashabiki. Yaani tupige kimya kimya. Yaani sijui waliona nini. Maana unajua moto utakaowashwa na Augsburg ukienda kuhamishiwa kwao kwa namna kama wakajiongeza kama mechi hii tuifanye iwe closed door, isiwe na mashabiki. Nazungumza hili ili mashabiki wa Young Africans ambao watasafiri pengine kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Afrika Kusini, na nyie waandishi wa habari mnaopanga kusafiri kwenda Afrika Kusini, mashabiki wa Yanga na Watanzania wanaoishi Afrika Kusini wapate kuelewa mechi ambayo mashabiki wataruhusiwa kuingia ni mechi ya tarehe 18 dhidi ya Augsburg. Tarehe 20 dhidi ya Augsburg ambayo itapigwa kule Mpumalanga. Umeelewa vizuri eh? Mechi ya tarehe 24, mechi hii mashabiki hawataruhusiwa kuingia. Baada ya mchezo huo tarehe 24, tarehe 25 timu itaondoka sasa kutoka Mpumalanga itarudi Johannesburg. Hapa tayari kuna mashindano mengine ambayo tayari taarifa yake ilishatoka. Kuna mashindano ya Toyota Cup ambayo Young Africans tutacheza na Kaizer Chiefs siku ya tarehe 28. Unaelewa? Kwa tarehe 24 baada ya mechi, tarehe 25 timu itaondoka Mpumalanga itarudi Johannesburg, na Johannesburg ikifika pale tarehe 26 kuna tukio la kijamii litakalofanyika. Alafu tarehe 26 hiyo hiyo jioni timu itaondoka kuelekea Free State ambako ndiko mechi sasa itachezwa kati ya Yanga na Kaizer Chiefs. Tarehe 28 timu itaondoka Free State itarudi Johannesburg. Tarehe 29 safari tutaianza usiku kutoka pale Johannesburg kuja Dar es Salaam, na tarehe 30 mabingwa tutakuwa tumesharudi hapa, tumeshafunga hiyo tour yetu ya Afrika Kusini, tumerudi hapa kwa ajili ya kuelekea kilele cha wiki ya wananchi tarehe 4 na ngao ya jamii tarehe 8. Hiyo ndiyo ratiba ya Young Africans kwenye kipindi hiki kilichobakia cha pre-season.